Hapa ndo nyumbani.
Wewe hapa ndo nyumbani hapa?
Eh.
Kwa hiyo ndugu yako yuko humu?
Humo humo.
Hatoki?
Hamna.
Usijali.
Ndio.
Mwenyezi Mungu atamtoa humu ndani leo leo.
Ndio.
Atatoka na kutusaidia.
Ndio.
Fanye maombi alafu anasaidia kuomba. Wakati naomba ninyi mnaomba kimoyo moyo.
Amina.
Sawa. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu juu mbinguni, kwa ajili tu ya pendo lako Mungu umetuleta mahali hapa. Tumekuja kwa ajili ya kusaidia na kutatua tatizo ambayo mwovu shetani ameleta katika mji huu. Baba, tuna imani kwamba uko pamoja nasi kutusaidia na kututia nguvu. Lakini utuokoe na yule mwovu. Tusamee mapungufu yote na kwa damu yako Yesu katutie nguvu. Tushindie tatizo hili na tukio hili. Neema yako itakuwa pamoja nasi sasa na hata milele katika jina lako Yesu. Amina. Usinipite Mwokozi, unisikie. Unapozuru wengine usinipite. Bwana, Bwana, unisikie. Unapozuru wengine.
Kumbe wameleta wachungaji, sio? Hii taarifa mwenyekiti atakuwa hana. Lakini sawa. Ngoja akatoe taarifa kwanza kwa mwenyekiti. Yaani taarifa mwenyekiti atakuwa. Mwenyekiti!
Naam.
Unaelekea wapi mwenyekiti? Au na wewe?
Niko mazingira ya kwangu hapa.
Mazingira ya kwako saa ngapi? Kwanza shikamoo.
Marahaba kwema.
Yaani mwenyekiti wewe kumbe wewe taarifa hujui. Ile jini tayari tumeshalipiga ile.
Mmelipiga?
Ah, ile jini limeshapigwa changara macho. Nimekuta wachungaji pale wanahubiri na kuomba. Kwenye ile nyumba pale ya kwa marehemu.
Mchungaji yuko pale?
Yuko pale kwanza, yani twende haraka sana tufike pale tukaungamane. Yaani mambo yameshakuwa mwemere. Yaani hapa sasa hivi ni Kenya saruti.
Msalabani nilitubu nifike, ni mnyonge nishike, ili mchafu na jani oshe nisija. Sasa ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Waislamu ndugu zangu, asalamu alaikum.
Wa alaykum salamu wa barakatuh.
Basi tunamshukuru Mungu kwa sababu ya wema wake na rehema zake nyingi. Tumekutana hapa kwa ajili ya tukio fulani ambalo limejitokeza ndani ya kijiji hiki. Mtu mmoja amepotea alafu anaonekana. Tunahitaji kuvunja hiyo nguvu na moja kwa moja akaonekane kabisa, kijiji kipate kuwa na amani. Kwa hiyo ndio zoezi ambalo tunaenda kufanya kwa sasa hivi, na kwa neema ya Mungu tutafanikiwa na tutafanikiwa kabisa kabisa. Huyo mtu ataonekana.
Amina.
Ataonekana kwa jina la Yesu. Habari zake tunaimba habari zake, Yesu pekee ndiye anayeweza. Yesu mwana wa Mungu ambaye alikufa msalabani kwa ajili yetu, Yesu atatufanyia makubwa na muujiza. Yesu huyu ambaye amefanya kazi kubwa, amefufua wafu, amefanya muujiza. Wananchi ndugu zangu, mbingu zina mpango na sisi. Mbingu zina mpango kwamba kila mmoja ambaye anamwamini Yesu Kristo asitayarike katika tukio lolote ambalo litakuwa ni msiba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu ni mwema katika maisha yangu, ni mwema katika maisha yako, na tumtegemee, atatusaidia. Kila jambo gumu atatushindia. Kila wazo linalokuja atarekebisha.
Kimekuja kibaba chake.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Msiogope, msiogope, msiogope. Msiogope tu.
Kimekuja
Msiogope ndugu zangu,
Vya mchungaji havifanyi kazi. Ninasema nguvu za Yesu haziwezi, nguvu za Mungu haziwezi. Sasa mimi ninakwenda kumrudisha kijana aliyepotea, mimi kama Chikwende wa Chikwende. Kila mmoja anisikilize kwa makini, na wewe mchungaji unisikilize kwa makini. Kwanza wewe ni mchungaji wa mchongo, mimi ndo naenda kufanya kazi sasa hivi. Chikwende wa Chikwende.
Nimetoka kutafuta nguvu zenye uasilia kutoka katika ngome kuu ambayo imenilea na kunikuza mimi. Alfa ngungusha dudu mita motema ya alfa mofe parofosolo kurorapa pororivya aserebufango serebufango agotoko ya sokorera muno yawe ndakuturaga toneka kubebe ninaenda kumrudisha haraka oroliro mutu ya nyapo malia ija kuwaruka.
Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bali ya uzima.
Amina.
Msiogope, hii ni nguvu ndogo ambayo shetani ameituma.
Amina.
Huyu hafai kabisa katika jina la Yesu.
Kabisa hafai kwa jina la Yesu.
Umejichanganya mchungaji.
Kwa jina la Yesu.
Umejichanganya mchungaji. Umejichanganya mchungaji.
Baba yetu.
Chukua, chukua.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shindwa. Shindwa na katika jina la Yesu. Shindwa. Shindwa na msiogope, shetani ametoka. Inabidi tumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya tukio kubwa ambalo umetendea. Ulishinda msalabani, ulishinda kaburini na ulishinda kila mahali, hata jangwani na nyikani. Yesu, endelea pamoja nasi, tushinde, tupatie nguvu, amani ni yako na rehema zako zote pamoja nasi. Maana umetushindia jaribu kubwa ambalo lilikuwa limejitokeza hapa. Na moja kwa moja tunamshukuru Mungu kwa sababu
Umekuja hapa kwa ajili gani? Unatafuta nini hapa?
Vipi kijana? Huyu ndio aliyepotea huyu?
Ndio yeye.
Ndio huyu? Kijana, karibu. Nimekuja hapa kwenu ili kukuombea. Karibu sana.
Karibu ya nini?
Tunakuombea leo leo.
Wewe unanijua mimi? Alafu mdogo wangu, mbona sikuelewi? Juzi kaniletea watu. Leo unaniletea wachungaji. Kwani una matatizo gani?
Wewe usifariki. Tumekuja kukutibu na mchungaji akuombee upone. Mchungaji, huyu ndio marehemu sasa.
Ndio huyu?
Eh. Ndio marehemu mzee kupotea.
Marehemu ni wewe mwenyewe.
Sasa tumuombee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mchungaji muombee apone.
Hii ni pepo mchungaji.
Katika jina la Yesu.
Yaani ni jaribu.
Jioni ya leo tunakushukuru sana Mungu wetu mwenye rehema. Jioni ya leo tunakuja nani mbele zako sasa Mungu, kwa sababu ya tukio ile pekee ambalo umependa jina lako likapata kuinuliwa juu na kuinuliwa juu. Kijana huyu amepotea muda mrefu, na leo katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti tunamwombea sasa, tunamwombea katika jina lako Yesu apate kupona maradhi yake yote ambayo yamemsumbua. Jaza pepo, jaza uchawi, jaza majini na majinamizi yote katika jina lako Yesu. Shindwa, shindwa, shindwa shetani, shindwa, shindwa kwa nguvu zako zote, shindwa. Imani yako nipate kurejea. Tunakushurutisha kuchoma kwa moto, kwa moto wa Biblia. Neno lako Mungu ni taa ya miguu yako. Sasa Yesu Kristo, katika jina lako, katika jina lako, katika jina lako, katika jina, pona, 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 pona. Pona katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa ajili ya pendo lako.
Unatafuta nini kwangu?
Asante kwa mamlaka yako. Asante kwa uwezo wako Mungu, leo umetuwezesha kufanya tukio hili kubwa.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Tunashukuru sana kwa sababu sasa shetani na nguvu zake mapepo yote yanaweza kumtoka kijana huyu katika jina lako Yesu.
No.
Hebu na kutegemea Yesu. Hebu na kutumikie awe hai, amani yako ipate kuwa pamoja naye.
Moto.
Yesu, asante kwa kuwa unapenda.
Mimi nimeishi na huyu mtu kwa miaka 6.
Asante kwa kuwa ni mwenye nguvu. Wewe nani? Sema kwa jina la Yesu.
Mimi nimeishi na huyu mtu kwa miaka 6.
Wewe ni nani? Nasema wewe ni nani kwa nitakuwekea moto. Wewe ni nani kwa jina lako? Kwa jina la Yesu. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Tamka.
Mimi ni Geoffrey.
Tamka. Geoffrey. Wa wapi? Geoffrey wapi? Geoffrey wapi? Tamka. Choma kwa moto. Wa wapi? Tamka kwa jina la Yesu.
Geoffrey wa pale jirani kwangu.
Jirani wapi? Tamka wazi wazi kwamba sehemu fulani pale chini kwa fulani. Tamka.
Mtoto wa marehemu Josephat wa pale.
Oh my God.
Kwa marehemu.
Wale kwa wamepeleka kwenye Freemason.
Sasa umetoka wapi?
Alikuwa hajafariki.
Naomba mnisamehe.
Machia, ondoka. Machia, ondoka. Machia, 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 ondoka. Kwa jina la Yesu. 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 Tamka, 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 ondoka, tamka, tamka. Tamka.
Naondoka.
Moto. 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 Tamka.
Naondoka!
Tamka!
Naondoka!
Tamka!
Ondoka kwa Yesu.
Naondoka!
Ondoka.
Tamka!
Ondoka, fire.
Tamka!
Fire kabisa, fire. Fire, ondoka.
Tamka! Tamka! Basi tumshukuru Mungu. Asante Yesu kwa kubali maombi yetu.
Hadi Geoffrey kabisa ndugu yangu.
Asante kwa kuwa pepo limemtoka.
Hadi diwani. Na madiwani wa Makete na
Asante kwa kuwa kijana wako ameenda kwa uhuru. Katika jina lako tunashukuru. Amina. Amka.
Kumbe ni vitu vya Freemasonini bwana.
Hii ni Freemasoni.
Amka, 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 amka kijana.
Kumbe alikuwa amechukuliwa kuzimu.
Kijana simama. Simama, jipe moyo, simame. Yesu amekuokoa. Mungu akubariki sana.
Kwani niko wapi hapa? Na nimefika fikaje hapa?
Hata ajui.
Na nyie mbona mko hapa?
Wewe ulikuwa umekufa.
Mimi?
Kijana, huyu ndio ndugu yako.
Lakini amepona kwa jina la Yesu.
Amepona kwa jina la Yesu ndugu yako.
Amepona, amepona kwa jina la
Ndugu yako
Pona kabisa.
Yesu.
vile mzima.
Amepona.
Amen.
Anaweza kuliko mshika mkono.
Nenda, usiogope sasa hivi. Ndugu wangu.
Naam kaka.
Nimefikaje hapa?
Kwa mzima lakini amepona kwa jina la Yesu.
Ah, mdogo wangu. Wow.
Haleluya, sifa ni zake Mesia.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Sifa ni zake Mesia.
Asante, mbarikiwe sana.
Haleluya, sifa ni zake Mesia.
Ah, mbarikiwe, mbarikiwe sana, mbarikiwe.
Haleluya, sifa ni zake.
Mbarikiwe sana. Amina, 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 amina.
Sifa ni zake Mesia. Haleluya, sifa ni zake Mesia. Ametuponya.
Basi
Sifa ni zake Mesia. Ametuponya. Mesia.
Amina, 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 amina.
Mwenyekiti.
Bwana anaweza.
Hongereni sana.
Asante.
Hongera sana.
Jambo.
Kijana, mambo ya
Mungu.
Hata situ.
Karibu kwenye ulimwengu wa dunia.